Asifiwe sana kanisa. Nataka niwasalimie walio ndani na wale ambao mnanisikia mkiwa pale nje na wale ambao mnaoshuhudia katika runinga zenu ambazo tunawatumia ujumbe huu. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ya Bwana. Nataka niingie kwa ujumbe ya siku ya leo. Majina yangu ni Apostle James, kama vile ambavyo Bwana atanisaidia. Kwa hivyo karibuni sana, Mungu awabariki na awatendee mema. Nataka nikuje na ujumbe wa siku ya leo, niongee juu ya kutambua sauti ya nabii, na ile ujumbe ambao nataka kuuleta naenda kuutoa katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7 mstari wa kwanza, nitasoma wa 3 kisha nitasoma mstari wa 9 kama vile Bwana atanisaidia. Nataka niende kusoma. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. 3 inasema hivi, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mnajaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Mstari wa 9, ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Leo hii nataka niongee juu ya kuelewa sauti ya nabii ama kumtambua nabii. Maana ukweli ninapoangalia kuna jambo ambalo lilitokea katika nchi ya Samaria. Biblia inasema ya kwamba wakati huo mfalme aliyekuwa alikuwa amejaribu kutatua janga lililokuwa siku ile, ikawa iwezekani. Si kama hii ambayo ninaiona kwa nchi, ambao ninapoangalia ya kwamba watu ambao ni wakubwa wetu hawajui juu ya sauti ya nabii. Wafanyapo mambo lazima tuwaendee, si wao huendea nabii. Na ndiye maana ukiangalia vizuri Biblia inasema kulikuwa na njaa ilikuwa imeshinda mpaka wafalme, kama vile ninavyoona leo hii kuna janga limetokea limeshinda mpaka wafalme, hawaelewi jinsi wanaweza wakaimaliza. Hivyo ndivyo kulitokea Samaria, kukawa kuna njaa iliyotokea kubwa sana. Maana ninaona mfalme, mtu ambaye ako na cheo, yeye akienda kukula chenye anaweza akapata ni kichwa cha punda. Na niangaliapo vizuri, punda katika Israeli hakuwa mnyama anafaa kukuliwa. Maana ninapoangalia vizuri, hata punda alikuwa amekatazwa na Biblia kuingizwa katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo ukweli uliokuwa siku ile, wale watu walikuwa wamefinyiliwa wakaenda mpaka kinyume cha neno. Na ndiye maana ukiangalia vizuri, nikiona pale kuna wenye ukoma walikaa mahali pale, watu wanaonekana kama hawawezi. Ninaongea juu ya mtu ambaye akijiangalia anaona kama hawezi. Ninaongea juu ya mtu ambaye akijiangalia anaona kama hana msaada wa serikali. Nikiangalia vizuri, serikali ya wakati huo ilikuwa tayari imeshindwa, na ndiye maana pakatokea watu ambao wanaonekana kama hawajiwezi, wenye ukoma. Na wakati walianza safari ya kwenda, Mungu akawaongezea mbio. Ninaona wakiulizana, tukikaa mahali hapa tutakufa. Hata leo hii nataka nikuambie, sauti ya nabii ndiyo hii. Hapo umekaa sio kifo hakikupati. Hapo ambao umeambiwa umejificha sio kifo ambacho hakikupati. Hapo ambao umeambiwa ukae sio kusema hakuna kifo. Ile kitu ambacho unahitaji kuelewa, ukikaa kifo kitakuja tu, na ukienda basi kama kitakupata, heri kikupata ukiwa unaenda. Wakaulizana, tutakaa hapa mpaka lini? Ninataka nikuulize, utakaa hiyo maisha mpaka lini? Utakaa hiyo mambo unaokaa mpaka lini? Utakaa maisha isiyo ya kuomba mpaka lini? Maana Biblia inasema ya kwamba wakaulizana, tutakaa mpaka lini? Na ni wakati wa habari njema. Ninataka nikuambie kama nabii wa Bwana, chukua sasa miguu yako tuanze safari ya kwenda, maana tukikaa tutakufa tu, na tukienda kama ni kufa, heri tukufe tukiwa tunaenda.
Serikali hiyo nikiangalia vizuri ilikuwa inawaheshimu manabii, sio kama hii ambayo lazima tukae chini kwanza tujadiliane habari ya Mungu wa Israeli. Sijawahi ona mahali ambapo serikali na kanisa zinaingiana, zilikuwa zinaenda upande huu, kanisa ikienda huku nao wanaenda pande hii. Kwa hivyo kile ambacho ninaongea leo, ninaongea juu ya watu ambao watasikia hii sauti tu, waonyeshe Mungu ambaye tunamwabudu, wamjue. Maana si wakati wa kukaa tujadiliane wakati janga linaendelea. Panahitaji sauti ya nabii anene juu ya janga hili, panahitaji sauti ya nabii anene juu ya serikali ili maisha ikaweze kubadilika. Ninaona mfalme amejaribu akashindwa, watu wanaenda kwa miti mirefu, wanaenda kuokota mavi ya jiwa ili wakule, mpaka wakati nabii alikuja akatabiri. Maana naye serikali ya wakati huo ilikuwa lazima isikize ile sauti. Ninaona Elisha akisema ya kwamba itakuwa ni siku kama ya leo, kutakuwa na unga mzuri katika Samaria, bila kushida tukiangalia mvua, bila kuangalia msaada utatoka pande gani. Na ninaona mlinda lango mmoja akisema ya kwamba hata Mungu akifungua madirisha za mbinguni, hata milango, ili jambo haliwezi likatendeka. Akaambiwa na Elisha, utaiona lakini hautakula. Maana sauti ya nabii inaponena lazima kutatimia jambo. Nimeona janga kubwa ndani ya nchi, maana kuna wakubwa wawili ambao wameshikwa vizuri, nikaona vita ya Bwana ikiwa juu yao, na ndiyo maana nataka nitoe sauti niwaambie, ni wakati ambao wa kusikiza hii sauti ya Bwana vile inavyonena. Kutakuwa na tetemeko kwa nchi hii, maana kuna lengo ya wawili ambao ni wenye vyeo watanguzwa, dunia hii ishangae. Ni wakati ambao ni wa kusikiza hii sauti, watu waache njia zao hofu, waache matendo maovu, waache kujificha na maneno ambayo ni ya kupiga injili, lakini unapoiangalia vizuri ni nabii hana heshima. Wengine hata wanaimiteti wao katika runinga na katika stesheni bila kujua ya kwamba wakati mmoja kulitokea Elisha akiwa anatembea kwa njia yake, pakatokea vijana wanaenda wakimtukana, wakimwambia we paa, mzee mwenye upaa. Ninaona ndugu wawili wakiweza kuua vijana 40 juu ya kutoheshimu hii sauti tu peke yake. Na siku ya leo ninajua ni heshima hakuna, ingekuwa watu wangekuwa wameheshimu neno la Bwana, hawangekuwa tukitafuta vile watatuambia, tungekuwa tukitafuta vile ambavyo Mungu wa Israeli anasema. Na huyo ndiye nabii wa kweli ambaye amekosekana kusimama ili hii dunia ikajua kwamba kuna Mungu katika Israeli kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati ambao hii hali inahitaji sauti itabiriwe. Ni wakati ambao hata tukikaa tutakufa tu, hata tukienda tutakufa. Basi tusikae chini, si tuanze safari. Ni wakati wa habari njema, ni wakati wa kufikisha ujumbe huu ya kusema ya kwamba Kristo ndiyo yule jana na mpaka leo na hata milele. Na cha ajabu ndiyo hiki, tumekuwa sasa tukifika kanisani itakuwa ni lazima kwanza utaangaliwa. Ukipatikana wewe ni mgonjwa, hata ambulance zimewekwa nje ukimbizwe. Kumaanisha mama aliyetokwa na damu ambaye alijaribu makanisani, akajaribu kila mahali, akaona heri niende kwa Yesu, tutamrudisha tena, tumwambie tena, enda huko ukakufia huko ambako kumekosekana. Leo hii ninajua Elijah akifufuka ataambia Mungu amuue tena, sababu anaona watu ambao hawana heshima ya neno. Imefika mahali ya kwamba mgonjwa akionekana akimbizwe haraka, anakimbia wapi? Na alikuwa amekuja kwa msaada. Kwani ako wapi Yesu Kristo aliyekuwa akisema wenye ukoma walikuwa wengi hawakupona, lakini nimekuja niwaponye? Na kwa wapi hii vazi inasema endeni mkaponye magonjwa, poozeni wenye ukoma. Hii imekuwa zaidi ya ukoma. Sasa hata ikitokea dakika kidogo, inakuwa ya kwamba ile jambo ambayo inasikika sana ni kuambiwa ya kwamba tukae chini, hata tukikaa tutakufa tu, na tukienda tutakuwa basi heri tuwe tunaendea neno la Bwana likaweze kutuponya kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni wakati wa habari njema, ninarudia, ni wakati wa habari njema, ninarudia, ni wakati wa Yesu kuhubiriwa. Kwa hivyo hata tukikaa hapa hatuna msaada, ni heri tuende tukawaambie ya kwamba Yesu wa Nazareti ako hai na anafufua.
Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wako wapi watu ambao wanajua ya kwamba Mungu akiongea ili janga linaondoka? Si wakati wa ambulance kanisani, ni wakati wa kuonyesha Mungu anayeponya. Si wakati ambao unaniambia ya kwamba tuweke dawa nje ya kanisa, ni wakati Yesu ataenda kuponya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona katika Yerusalemu kuna wagonjwa walitolewa mahospitali wakawekwa nje ya Yerusalemu. Wakati Petro walikuwa wanahubiri, wakitoka pale nje wakiendelea, kivuli chake kinawanguza, kinawaponya. Sasa saa hii imeenda vice versa, tuwashike tuwapeleke kule walitoka ambako hakukuwa na msaada. Ni wakati ambao ni wa Mungu wa Israeli akaonekane katika nchi, ishara na maajabu zikitendeka, akifanya kazi na mitume, akifanya kazi na walimu. Na sasa inatabiria hiyo hali ngumu ya kwamba kunaye Mungu anaishi. Ninaambia serikali yetu ya kwamba kunaye Mungu anaishi, waache abudiwe, maana naenda kuponya nchi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unayenisikia umepokea uponyaji, unabii wako ndio huu. Enda ukapande na ukavune, enda ukaishi bila magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Enda ukawaambie Mungu anaishi, maana hata ukikaa tu bado unangoja kifo. Heri tuende, maana twaweza patana na Mungu wetu njiani akatutendee ishara na maajabu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninatabiri kuanzia saa hii, anayesikia sauti hii, kila hatua unaenda kuchukua, naye Mungu akaifuatilie. Kila msimamo unaenda kusimamisha mbele za Bwana, naye akashuke ili audhibitishe kwa jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa. Mungu wa Israeli na akawe Mungu wako, ambaye aliambia Israeli hakuna ukoma. Hata leo hii natabiri hakuna ukoma. Aliambia Israeli hawataona magonjwa aina hii ambayo haina tiba. Hata saa hii ninasema ya kwamba hii ambayo haina tiba si ya Waisraeli. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji wako, pokea afya yako kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ukabarikiwe na neema ya Bwana ikakutoshe. Nimekuambia kwamba ni wakati ambao ni wa kutambua hii sauti imetoka wapi na Mungu anaongea juu ya nani. Ikiwa ni wewe, na Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ubarikiwe sana. Kanisa letu kama vile ambavyo nimetangaza tena liko katika Thika Makongeni. Ukifika BAT ukielekea upande wa Kiganjo, utaenda utapata bana. Kabla hujafika pale Kenyatta Primary, utapata kibao pale ambayo inaongea Light Apostolic Glory Evangelical Ministry. Karibu pale ukipatikana, Mungu akaonekane, maisha yako ikabadilike. God bless you. Shalom.